Welcome viewers. Today we are joined by one of the greatest marathoners who was training with Eliud Kipchoge for the London Marathon. Could you please introduce yourself?
Kale kongoi amu kaketuiye biik checham ketreneni angot Eliud Kipchoge ak their teams. Yani biik checham kerue ak biik checham kemi tugul.
So mi naitwa Kimutai na nimefurahi kwa sababu tulikuwa tuna train na Mamba mwenyewe ambaye ako London saa hii na tunajua ataenda kutusimamia.
They say cannot capture the magnet of the going in the London.
Okay. Thank you very much. How do you feel about this rivalry between Kipchoge and Bekele?
Kale tos ndakoiwendi nguno amu koloboti Bekele tingetab ng'weny ak tinget nekanyonet prang'rang'it, ko kale tos ikertoi ano ndakowendi nguno ai ndakoma ko injury no itinye ko kotaune?
Mi ninaonelea hata hiyo mambo ya hiyo Bekele haitakuwa strong sana sababu hii yetu si unajua amekuwa strong, hana challenge, mi sioni kama iko challenge.
They say in fact Bekele not in the coming.
Okay, thank you very much. So one last question. So how do you feel that you didn't qualify to go and join Kipchoge there at London to run at the marathon?
Kale kolya inyokoritu?
Sio ati niliogopa, unajua nilikuwa na challenge kidogo ya injury ya mguu, lakini saa hii hata vile Kipchoge ako huko tutasimama na yeye sababu saa hii nimejitayarisha na watu yangu, tutawekelea bet kwa Kipchoge na pia ile team ya watu ya Kenya wenye wako huko. Sasa tutawekelea watu 15 ile yenye watakuwa tunajua wataongoza wakifuata Kipchoge. Tuna bet na flux.com, kuna nini jackpot ya 10 million ya hiyo mambo ya hiyo marathon hiyo. Ni jackpot ya 10 million na najua ni mimi ama ndugu yangu nitachukua ama bibi yangu.
They say this person, they say she's not running because she's not disciplined. Because Eliud Kipchoge is smart 100%. Head damage is front of the wheel. So it is capable to capable to capable, but her not disciplined.
Okay, thank you very much, and we wish Eliud all the best. Any final words?
Kale tos ilen nee akobo bandab Kipchoge nguno no kobo in London Marathon, kale tos ing'utyi ng'ulek?
Kipchoge tulitemea yeye mate juzi hapa kabla hajatoka kwa kambi, tukatemea yeye mate na bado tunaendelea kutema tena saa hii ya kusema abarikiwe na hii vita yenye ameenda kupambana huko, sio vita ya kimwili, ni vita ya kiroho.
They say the happiness in the heart of the him entire in the Kenya.
Okay, thank you very much. That was one of our athletes who was training with Kipchoge, and we wish Kipchoge all the best. Thank you.
Karibu.